Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko na Adamu Hussein. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, anaonekana hataki mazungumzo ya kumaliza mzozo kati yake na Urusi. Anayakejeli hatua za madhubuti kumaliza mzozo huo. Hata hivyo, kuhama kwa hali kwenye mstari wa mbele kunaleta fursa ya mzozo mara kwa mara. Hata hivyo, inadaiwa kwamba huenda mwaka ujao mzozo huu ukawa mkubwa zaidi. Zelensky anatania hatua madhubuti katika kumaliza mzozo na Urusi, wakati ambapo viongozi mbalimbali wanamshauri juu ya kumalizana na Urusi katika mgogoro huo. Hali katika uwanja wa vita katika mzozo wa Urusi na Ukraine unazidi kutengeneza fursa na unachukua hatua madhubuti kumaliza uhasama kabla ya mwaka 2025, Vladimir Zelensky amedai. Kiongozi wa Ukraine amesema hayo siku ya Jumatano wakati wa mkutano wa kilele wa Ukraine na Ulaya Kusini Mashariki huko Dubrovnik nchini Croatia. Katika hotuba yake, Zelensky amewasifu wafuasi wake wa Magharibi na kuwataka waongeze msaada zaidi kwa Ukraine. Tunategemea uongozi wa Rais wa Marekani Joe Biden. Tunategemea hatua zenye nguvu na za busara za Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia ambazo zitaleta usalama wa amani barani Ulaya, na tunategemea kila mmoja wenu, ninyi nyote, Zelensky aliuambia mkutano huo. Hata hivyo, amekejeli hatua madhubuti isiyojulikana ya kumaliza mzozo huo mara tu mwaka ujao, akisisitiza kuwa hali ya uwanja wa vita inaunda fursa kwa hili katika miezi michache ijayo. Volodymyr Zelensky bado anaamini anaweza akashinda vita hivi. Hata hivyo, anasema kwamba ikiwa atapewa silaha za kutosha na ikiwa mpango wake utakubaliwa, ni wazi ataweza kupambana na rais wa Urusi Vladimir Putin na majeshi yake na kuishinda vita hivi. Anasema mnamo Oktoba, Novemba na Desemba tuna nafasi ya kweli ya kusogeza hali kuelekea amani na utulivu wa muda mrefu. Hali kwenye uwanja wa vita italeta fursa ya kufanya chaguo hili, chaguo kwa ajili ya hatua madhubuti za kumaliza vita kabla ya 2025, alisema Bwana Volodymyr Zelensky, akisema kwamba kama atapata silaha katika nyakati za miezi mitatu ataweza kufanya mapambano dhidi ya Urusi. Haijabainika mara moja ni nini hasa Zelensky alikuwa akimaanisha, ikizingatiwa kwamba vikosi vya Ukraine vimekabiliwa na vikwazo vingi katika wiki chache zilizopita na kupoteza udhibiti wa maeneo mengi muhimu katika Donbas ya Urusi. Vikosi vya Moscow kwa sasa vinasonga mbele kuelekea mji wa Pokrovsk, lakini pia mji ambao unajulikana kama Krasnoarmeysk, eneo kuu la mwisho chini ya udhibiti wa Kiukraine magharibi mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Wiki iliyopita vikosi vya Urusi viliukomboa mji wa uchimbaji madini wa Ugledar ambao ulikuwa ngome muhimu kwa wanajeshi wa Kiev na ulizingatiwa kwa muda mrefu kama kitovu cha msukumo unaowezekana na Ukraine kuelekea katika mji wa bandari wa Azov na Mariupol. Vikosi vya Ukraine pia vimepoteza udhibiti wa vijiji vingi katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, huku wanajeshi wa Moscow wakibadilisha baadhi ya mafanikio walioyapata na Kiev wakati wa uvamizi wake wa Agasti. Uvamizi katika mkoa wa Kursk hapo awali ulipendekezwa na Zelensky kama sehemu muhimu ya ile inayoitwa mpango wa ushindi, ambayo ililenga kuimarisha msimamo wa Kiev kabla ya mazungumzo yanayoweza kutokea pamoja na Moscow. Hata hivyo, Zelensky aliamini kwamba kuiteka Kursk kutamfanya Bwana Putin kukubali kuachana na maeneo mengine na pengine eneo hilo lingeweza kuhakikisha ushindi wa Ukraine, lakini imekuwa tofauti zaidi, kwani vikosi vyake vimeondolewa kwa nguvu za majeshi ya Urusi, lakini pia katika maeneo ya nchi yake huko Donbas bado vikosi vyake vinarejeshwa nyuma na kuhakikisha kwamba maeneo hayo Urusi inayachukua. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo na yanayomhusu Bwana Volodymyr Zelensky. Amekutana na viongozi wa Ulaya, viongozi ambao wanamsaidia na Marekani pia, lakini katika kukutana nao, moja kati ya viongozi hasa Italia walimwambia kwamba ni wakati wa kumaliza hivi vita kwa mazungumzo, lakini yeye akakejeli kauli hizo na kusema kwamba yeye bado anaamini ataweza kushindwa kupitia mtutu wa bunduki ambao ndani ya miaka miwili unusu hakufanikiwa chochote. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.